Mimi nimesema huyu kijana hana adabu, si hana adabu, amenipiga mimi teke ya punda. Asante ya punda ni nini? Asante ya punda ni nini? Sasa mimi nataka nyinyi mpige yeye teke kwa niaba yangu. Alikuwa na hakuna shida pale mambo ya nyumba ile ya State House ya gavana, ati walikuwa wamenunua na ingekuwa inagharimu shilingi milioni 45, wakalipa 150. Baadaye sijui ile iko soko ya Mtwapa. Si mnajua hiyo mambo ya soko ya Mtwapa? Anakimbia kwangu niongee na wale wa EACC wamsaidie hii. Lakini sasa kufika mwaka jana anaanza kusema maneno tofauti. Sasa anaanza kusema ati mambo imebadilika kule pwani, watu wa pwani wanataka wawe na sauti hapa katika serikali ya kuu hapa, watu sasa hawataki ODM. Mimi nimeketi chini na yeye, tukiwa na yeye, nakiwa na Joho na huyu Junet, tukaongea na yeye mpaka karibu saa 8 usiku. Akatuambia sisi tunataka aunde chama ya watu wa pwani. Nikamwambia sababu gani? Kama itakuwa namna hiyo, hata watu wa Central wataunda chama chao, watu wa kule magharibi wataunda yao, Wanyanza wataunda yao, bonde la Ufa itaunda yao, si Kenya itasambaratika. Nikamwambia kitu gani, ubaya gani sasa yuko ndani ya ODM ambaye inafanya wewe sasa utoke, na ulikuwa hapa ndani tangu 2007 mpaka sasa? Akasema watu wetu huko pande ya pwani hawataki, wanataka chama chao.